Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho ni siku rasmi kwa upande wa klabu ya Yanga. Tunasema kwamba ni kilele cha wiki ya mwananchi. Klabu ya Yanga inashuka dimbani kuvaana na Vipers ya huko nchini Uganda. Vipers hawa ni mabingwa msimu uliopita ndani ya ligi kuu ya huko nchini Uganda. Kwa upande wa klabu ya Yanga tayari imeweka orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja, lakini hapa kuna orodha ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea siku ya wananchi. Orodha ya wachezaji ambao huenda moja kwa moja wakakosekana kutokana na mambo kadha wa kadha. Hapa kuna majina ya wachezaji sita. Zawadi Mauya, kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Zawadi Mauya anatajwa kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Vipers kutokana na kocha Nasreddine Nabi, kutokana na uwepo wa wachezaji wengi, basi ameona mchezaji huyo asitumike. Lakini pia kuna jina la Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki kuna swala ambalo pia linamsumbua, lakini pia ni asilimia 50 kwa 50 kutokana na mujibu wa daktari wa klabu ya Yanga. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki kuweza kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo, ya maana kwamba Stephane Aziz Ki ana asilimia chache ya kuweza kucheza mchezo huo. Lakini pia kuna jina la Joyce Lomalisa. Kwa upande wa Joyce Lomalisa pia jina limeweza kuwekwa kwamba ni moja mchezaji ambaye kuna asilimia chache ya kuweza kucheza mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Vipers. Lakini pia kuna jina la Lazarus Kambole. Lazarus Kambole pia mshambuliaji mpya huyu ndani ya klabu ya Yanga, kutokana na uwepo wa baadhi ya wachezaji waliopo ndani ya kikosi hicho, naye pia kuna asilimia chache ya kuweza kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia kuna jina la Dickson Ambundo. Dickson Ambundo naye pia ameweza kutaja kwamba atakosekana moja kwa moja. Kwa huyu ni asilimia 100 kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na kocha Nasreddine Nabi kutomuunganisha moja kwa moja kwenye kikosi chake. Lakini pia kuna jina la Abdalla Shaibu Ninja, beki huyu ambaye ameongeza mkataba mwaka mmoja ndani ya klabu ya Yanga, naye pia jina lake limewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Vipers. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao kuna asilimia chache kuweza kucheza mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Vipers. Nimekutajia hapa Stephane Aziz Ki, Joyce Lomalisa, Lazarus Kambole, Dickson Ambundo, Zawadi Mauya pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Ni wachezaji sita ambao wametajwa kwenye orodha ya wachezaji ambao huenda wakakosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo, lakini watakuwepo kwenye utambulisho. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.